Kasongo one time ama ni kunyonge.
Kasongo ashuke.
Kwa nini?
Hatuna amani hadi msituni.
Umeishi huko ndani miaka mingapi?
Nimekuwa hapa 10 years. Wanachaji watu kuniona, wanachukua pesa zote, wananikulisha cabbage. Nataka haki yangu.
Hi cousins.
Eti cousins, we kwanza ulifika aje hapo?
Nilisema wacha niende nishtue wa Coast huko Mombasa, niende vacation.
We unafaa utoke huko. Kwani haukuona Uncle Sam ameandika urudi kichaka?
Niliona kwa comment section Sam anasema ati nirudi kichaka. Manze Sam cheza chini.
Kwani haumheshimu rais?
Niko hadi na ID.
Hata ungekuwa ushaanza kuendea majani bana, ukuje upike chai.
Mi hadi ya msikini nimekujia tu majani, niende nikapike kachai nikisikizia mdogo mdogo.
Hii ni maajabu.
Hi cousins. Hi cousins.
Wewe.
Hi cousins.
Sisi sio cousins wenu, rada ni gani?
Rada chat.
Unamaanisha nini? Kwani umeamkaje leo?
Guys, leo umeamka na mguu ya left.
So
sitaki kuona humans kabisa.
Kwani hutaki kutuona juu umeamka na mguu wa left?
Yons, ndo kuamka mangware.
Umekunywa breakfast.
Nadai kufika fika hivi nione kama nitapata staff ya kudishi.
Hata ungekuwa ushaanza kuendea majani bana, ukuje upike chai.
Ndo mimi hapa kwa rodi.
Really?
Mi hadi ya msikini nimekujia tu majani, niende nikapike kachai nikisikizia mdogo mdogo.
Hii ni maajabu.
Na kwani wewe hutumia majani raw? Haya basi, wewe tutaongea baadaye.
Woza woza chat.
Unataka tuchat nini?
Leo nataka ni msake huyu makota anayekata miti humu.
Yaani uko mpaka na mandizi.
I wonder.
Hey, anyway, alafu kishampata?
Na mimi ni mkate na niliu yake manina. Kata miti, panda miti, usipopanda nitakutia miti.
Umeishi huko ndani miaka mingapi?
Nimekuwa hapa 10 years. Wanachaji watu kuniona, wanachukua pesa zote, wananikulisha cabbage. Nataka haki yangu.
Kama unataka haki yako, njoo huku uipiganie.
Nimekaa hivi tu kwa jango, mnaniingisha kwa stories za 1 vs 100 men.
Kwani huonangi maGen Z vile tunakuanga tumechangamka?
Gen Z pia tunawaheshimu kwa jango. Mnaweza nisalimia mbaya sana.
Yes, kila mtu huogopa Gen Z. Alafu sasa utawaambiaje wale wenzako wenye watasita kuandamana?
Semeni wantamu. Niwapee chapo za bure maumbwa.
Na maGen Z utawaambiaje kama hawataki kuwasaidia?
Sema Kasongo one time ama ni kunyonge.
Hey, we, hapo utakuwa umekosea, manake Gen Z haguzwi.
One love, one heart. Let's get together and feel alright.
Bas, ndo huo wimbo wa Gen Z. Hapo tutaelewana sasa.
Hi cousins.
Eti cousins, we kwanza ulifika aje hapo?
Nilisema wacha niende nishtue wa Coast huko Mombasa, niende vacation.
We unafaa utoke huko. Kwani haukuona Uncle Sam ameandika urudi kichaka?
Niliona kwa comment section Sam anasema ati nirudi kichaka. Manze Sam cheza chini.
Kwani haumheshimu rais?
Niko hadi na ID.
So kwa maandamano yenu utakuwa ukitembea ukisema nini?
Kasongo ashuke.
Kwa nini?
Hatuna amani hadi msituni.
Na je, akiwauliza maswali ya kizungu mtajibuje?
The system is so unfair.
Why?
People pay to see me, but I don't receive any money. They don't even allow visitors to give me food.
Up to this point, walai nimegundua nyinyi ni watu mnajifanya magorila ndo msilipe tax.
Daily ni kujituma, ile ingine tunaachia sagodi.
Wewe kwanza fungua YouTube channel uanze kutupostia content zenu za huko mpate pesa mwanze kulipa tax bwana. Ai.
Hey guys, welcome back to my channel. Today, we're exploring this amazing forest. Check out this little guy. Isn't he cute? Okay, still lost.
Kumekucha, kumekucha.
Pretty sure these berries are judging my survival skills. Whoa!
Guys, huku ni Karura Forest, place nilikuwa naishi before ni adoptiwe na Wahindi huko Nairobi. Nilikuwa nimekujia birth certificate yangu ili niende ni apply passport ya kwenda majuu. Anyways, wacha nirudi Nairobi juu huku hata wifi hakuna.
So guys, I had a great time in the city, but now it's time to go back home. Back in the deep forest.
Jesus!
I'm really sorry, sir, but we can't allow you on the plane. Your fur keeps clogging the cabin filters.
What the hell do you mean? I'm human like you all. I have 5 fingers.
Damn these humans. I'm human too.
Ni kubaya manze, sijapata fomu wiki mzima. Hata afadhali wewe Kevo, unafagianga kila kitu, bora inapumua.
Oh my God. Oh my God.
Na dry spell ingine moto, kazi ni kunyonga na aloe vera kila siku.
Yo guys, how are you doing? I hope mko poa, but on my side siko poa. I'm a little bit disappointed in this kitabu wa mazingira Nairobi. Katibu. Hey, yawa. Katibu wa mazingira Nairobi Joseph Muchere. Yeah. Geoffrey Mosiria. Let's watch this video alafu tuongee guys.
Yes, leo nimesikitika sana kuona kwamba some goons, let me call them goons, they have destroyed our dustbins. Tumeinstall dustbins within CBD. We are going to ask for the CCTV footage for all those goons who destroyed our dustbins. We are going to take action against you. Hamwezi kuwa mnasema Nairobi ni chafu, hakuna dustbin hata moja, na tukiweka zile tumeweka bado mnazing'oa. So, as you demonstrate, make sure you demonstrate within the law. Don't destroy government properties. Don't go around kuharibu mali ile ambayo umetuomba tuweke, na tumeweka kwa kutumia pesa yenu wananchi wa Nairobi.
Fantastic. Achia hapo kwanza. Hizo mali zinaundwa na pesa yetu. Anyway, that's not my point. My point is, watu wanaandamana wakitaka justice ya Albert Ojwang. Wewe unaangalia mikebe, scrap metal zenye zinaweza undwa tu within 10 minutes zimerudi sawa. What about the life of this young man? Can it be replaced? Wazazi wa huyu jamaa wanalia, lakini wako hapo kutetea mikebe. Sisemi si vizuri hizo mikebe kuvunjwa. Sisemi ni vizuri, sisemi ni vizuri hizo vitu kuvunjwa, lakini sasa kitu inafanya watu wafanye hivyo ni venye justice inakuwa delayed, na kama angekuwa ni mtu wa government amekufa, saa hizi watu wangekuwa washashikwa. That's now the problem. Yani like mikebe za takataka ziko na value hadi unataka kuarrest watu wenye wamevunja hizi mikebe, lakini mwenye aliua Albert hayuko arrested. Hey, no bana. Unajua hiyo vitu hizo mikebe zinaundwa na pesa zetu. Yes, na pesa zetu. Alafu pesa zinaibiwa in fact ni mingi sana kushinda pesa zenye zimetengenezwa hiyo mikebe. After all, hata hizo pesa tumezipea kazi kuliko ziende kwa mfuko ya mtu, zitarudi kutengeneza hapo. Yes. But tusifike point ya kwanza kulinganisha valuables na maisha ya mtu. If tukiendelea hivi sasa kila youth atajuanga tu ni next. No guys, kama ni hivi me I will not accept. Leo hata siko hapa hivi kucheka. Joseph Mushera, Geoffrey Mosiria please. Hata ungengoja vitu ziendeende ndo react siku ingine basi.